Stori na matukio ya kutisha yanayonaswa katika msitu mweusi unaojulikana kama The Black Forest unaopatikana huko Ujerumani yamezidi kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Lakini kuna baadhi ya watu wao ni wagumu kuelewa pindi wanapoambiwa kuwa unapo like video hii kitendo hicho hakikuchukulii hata asilimia 0.0001 ya mafuta mwilini mwako. Kwa wewe ambaye kila siku una like video zetu, tunakupata na tuko pamoja bega kwa bega. Pia jiandae. Haya ndiyo yaliyomtokea kijana mmoja ambaye alikuwa ana chaneli yake inajulikana kama Malik 561. Kijana huyo alifanikiwa kunasa matukio ya ajabu na yenye kutisha na ndipo akayaposti katika mtandao wa apparat.com. Na alipojaribu kuyaposti YouTube mnamo mwaka 2010 walifungia chaneli yake haraka sana, sababu video ile ilikuwa ina maudhui ya kutisha. Na sisi tulipojaribu kutafuta maelezo sahihi ni nini kilitokea, hatukuweza kupata chochote. Kuna kijana mmoja ambaye alifanikiwa kupata video fupi ya kijana yule na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kama nilivyotangulia kukuambia hapo awali kuwa video ile ndiyo ilikuwa video ya mwisho kuposti YouTube na chaneli yake wakaifungia pale pale baada ya kureview video ile. Na ukiangalia vizuri video ile unaona kabisa kijana yule alikuwa kama anaepuka kitu fulani hivi ambacho kilitaka kumdhuru alipotoka nje. Je, kwa upande wako unafikiria ni nini? Maana ukiangalia vizuri video ile unaona kabisa alifanikiwa kunasa kitu ambacho kilikuwa hakieleweki, jini sio jini, mzimu sio mzimu. Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda ni mwizi tu alijaribu kuiba vitu vya kijana yule na kijana yule alipomuona akakimbia. Je, kwa upande wako unafikiria ni nini? Yako matukio mengi ya kutisha yanayofanikiwa kunaswa kwenye kamera pindi watu wanapopita karibu na msitu mweusi unaopatikana huko Ujerumani. Ndani ya msitu huo unajulikana kama The Black Forest, ukipita nyakati za usiku, iwe ni katikati ya msitu ama pembezoni, lazima utakutana na matukio ya ajabu. Kuna tukio moja ambalo kijana moja alikuwa anaendesha gari nyakati za usiku, anatoka kazini anaelekea nyumbani. Cha kushangaza akafanikiwa kunasa tukio la ajabu. Hebu tazama ilivyokuwa.
Kijana huyo anasema kwamba ye mwenyewe hakuweza kuona mkono huo ambao uliojitokeza mbele ya kioo na kisha ukapotea. Ye mwenyewe anasema kwamba alianza kusikia kama mwili unamsisimka na ghafla akasikia kama mikono imepata shoti kiasi kwamba angesababisha ajali kubwa, lakini akajikaza akaendesha gari mpaka alipofika nyumbani. Na alipofika nyumbani, alipoanza kukagua, alishangaa kuona juu kabisa ilionekana kama kulikuwa kuna mkono uliojitokeza na kisha ukapotea. Je, kwa upande wako unafikiria nini ni hicho? Story na matukio ya kutisha yanayopatikana katika msitu huo wa The Black Forest kiukweli yanazidi kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya picha mbalimbali zilizofanikiwa kunasa viumbe vya ajabu vinavyopatikana katika msitu huo. Kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo aliamua kupita katikati ya msitu huo wa The Black Forest usiku wa manane, huku akiwa ameshika taa yake na simu yake akiwa anarekodi kila tukio. Kiumbe alichokutana nacho kijana huyo hakujua. Kijana huyu anasema kwamba alipomuona mtu yule alihisi kama kuna mtu ambaye anamfanyia mchezo, yaani prank, lakini muda ulivyozidi kwenda alizidi kuogopa kwa sababu hakukuwa na mtu yeyote ambaye alijitokeza eneo ile ili kumwambia kama alikuwa anamfanyia mchezo. Kijana yule alipotoka eneo lile, alipoposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba kijana yule amefanikiwa kurekodi mnyama ambaye anajulikana kama The Bigfoot. Je, kwa upande wako unafikiri ni nini hicho? Ni mzimu, ni jini, ni sokwe ama ni Bigfoot? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi tunakukumbusha uweze kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.